Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa fursa hii tena ya kuswali pamoja salatu al-isha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kutupa pia fursa ya kuweza kukaa pamoja na kujaribu kuyasoma maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye kwetu ndiyo kiigizo chema. Ndugu zangu, kama jana tulivyozungumza, Mtume ndiyo tafsiri ya kivitendo ya Uislamu wote huu tuliokuwa nao. Qur'ani jinsi ilivyozungumza, mafundisho ya Mtume yalivyozungumzwa, yalikuwa yanatafsiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake ni ya kibinadamu, kwa hiyo yaligusa vipengele vyote vya maisha ya kibinadamu. Kwa hiyo kila mwanadamu aliyopo katika dunia hii kuna sehemu inayomuhusu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi wa dola ya Kiislamu. Kwa hiyo kama Mtume alikuwa kiongozi wa dola na aliongoza dola yake mpaka ikaweza kufika maeneo mbalimbali katika dunia hii, ikatawala maeneo tofauti tofauti, na watu wakawa wanafurahia utawala ule ambao ulikuwa na uadilifu. Maana yake ni kwamba kiongozi yoyote wa dola katika ulimwengu wetu huu ana wajibu wa kuiangalia maisha ya Mtume katika kipengele hicho cha kuongoza dola. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi kama hakimu, kama kadhi ambaye alikuwa akipokea mashtaka mbalimbali na kuyatolea hukumu. Kwa hiyo hakimu yoyote aliyopo leo katika dunia hii ana kitu cha kujifunza katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipengele hicho. Kila mwanadamu alipo, nafasi aliyokuwa nayo, basi analo la kujifunza kupitia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu tu muda hautoshi, hatuwezi kugusa kipengele baada ya kipengele katika maisha yote ya Mtume na tukaona tunajifunzaje, lakini tu ijulikane kwa ujumla wake kwamba Muislamu ana wajibu wa kuisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kumwangalia Mtume aliishi vipi, ili na yeye aweze kuanza kuiga maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama jana tulivyogusa vipengele viwili, leo insha Allah tutagusa nao vipengele viwili ili tupate mfano halisi kabisa wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna gani sisi tutajifunza kupitia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndio panaonekana sasa umuhimu wa kuyasoma maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jana tulizungumzia kipengele cha Mtume maisha yake nyumbani kwake akiwa na wake zake. Sasa leo tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani kwake na watoto wake. Bibi Aisha radhiallahu anha anaelezea Mtume alivyokuwa na mtoto wake Fatima. Tunafahamu kwamba watoto wa Mtume wote walikufa mapema, akawa amebaki Fatima. Bibi Aisha anasema Fatima alikuwa akija nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akishamuona tu Fatima anaelekea nyumbani kwake, basi Mtume pale alipokaa anasimama. Anayekuja sio baba yake, ni mtoto wake. Anasimama kwenda kumpokea Bi Fatima mtoto wake. Na wanasema alikuwa akifika kwanza anambusu katikati ya kipaji chake cha uso, Halafu anakuja naye mpaka pale alipokuwa amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkalisha Bi Fatma. Halafu Mtume anakaa sehemu nyingine, ndio anaanza kumsikiliza mwanawe huko alikotoka, wanaulizana hali na mambo mengine. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoishi na mtoto wake hivi. Sisi tunaishi vipi na watoto wetu? Wazazi wetu wengi wanaishi kifalme na watoto wao. Hatusemi kwamba wazazi wawe laini moja kwa moja mpaka watoto waharibike. Hapana, mzazi lazima uwe imara, lakini mapenzi ya watoto. Kuna vitu sisi kwetu mzazi kuvifanya, kumfanyia mwanawe, inaonekana kama vile baba huyu amekwisha. Wewe mtoto utamfanyiaje vitu kama hivi? Na hii hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo watu wa namna hii. Siku moja kuna wale mabedui, wale Waarabu wanaoishi majangwani, alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimbusu mtoto. Yule Mwarabu akamwambia Mtume, akataja namba ya watoto wake, akasema mimi nina watoto kadhaa, sijawahi kumbusu hata mtoto mmoja. Mtume akasema maneno maarufu sana mpaka leo ni katika hadithi zake, man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma haonewi huruma na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya ni maisha ya mzazi na mtoto wake. Hiki ni kipengele kimoja tu kidogo, lakini kinakupa picha ndugu yangu Muislamu kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kumwangalia Mtume kwa ukamilifu, alikuwa akiishi vipi na watoto wake, ili na wewe uishi na watoto wako kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto wake. Ndani ya nyumba yake Mtume pia alikuwa na watumishi. Sasa hivi Waislamu waliokuwa wengi wana watumishi majumbani mwao, wasaidizi wa wake zao. Tunaishije sisi na wasaidizi hawa? Anas, mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema yeye amemtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka mingi isiyopungua miaka 10. Miaka 10 Anas bin Malik anamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Anas anasema miaka 10 yote hiyo haijawahi hata siku moja Mtume kusema neno mbele ya Anas linaloonyesha kwamba Mtume kakerwa na kitendo cha Anas chochote kile. Haina maana kwamba Anas alikuwa hafanyi makosa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wewe una tabia ya juu sana. Tabia za Mtume ndizo zilizomfanya ayafumbie macho makosa ya Anas. Anas anaendelea kusema, anasema Mtume hajawahi mimi ninapofanya kitu kuniambia kwa nini umefanya, au nikaacha kufanya kitu akaniambia kwa nini hukufanya. Haijawahi kutokea miaka 10 yote. Sisi tunaishi vipi na wafanyakazi wetu? Kuna Waislamu wana makampuni, mnaishije na wafanyakazi wenu? Kuna umuhimu wa kuyaangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipengele cha namna gani alivyoishi na watumishi wake, ili na sisi tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu na wafanyakazi wetu. Sisi leo tumekuwa hatuna athari ijabi, hatuna athari chanya kwa watumishi au kwa watu ambao tunaishi nao kwa ukaribu. Mtu anaweza akawa na mtumishi ambaye si Muislamu akakaa naye miaka 10, miaka 15, lakini yule mtu asisilimu hata siku moja. Haathiriki kwa sababu ya tabia zetu.
Na kama huu ndio Uislamu, mimi Uislamu siutaki. Yaani mtu anafanya kazi kwa Waislamu, anakaa miaka mingi na Waislamu, kila siku anazidi kuwa na chuki na Uislamu. Si kwa sababu yule ni mtu muovu tu, hapana, ni kwa sababu sisi hatuna tabia za kumshawishi aupende Uislamu wetu. Wewe ukiwa Muislamu ukaishi na asiyekuwa Muislamu, kipimo chake cha kwanza atakuangalia kama Muislamu, hatakuangalia kama bosi, sijui kama mkurugenzi, atakuangalia kama Muislamu. Unachokifanya yeye anatafsiri hivi ndivyo Uislamu. Ndio maana watu wanafanya kazi kwa Waislamu miaka 20, anaondoka na Ukristo wake, tena amezidisha chuki dhidi ya Uislamu kwa sababu ya tabia zetu. Allah anamwambia mtume wake, anamsifia kwa tabia zake na anamuonyesha matokeo mazuri ya tabia zake. Anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma ya Allah wewe umekuwa mpole, umekuwa laini kwao. Kinyume chake, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, na lau ungekuwa mtu mwenye tabia mbaya, mwenye maneno machafu, mwenye moyo msusuavu, wangekukimbia, wasingekuamini. Kwa hili tuliingize kwenye maisha yetu, tujue na sisi tuko hivyo hivyo. Watu ambao tunaishi nao, tukiishi nao kwa tabia mbaya, Uislamu wetu hawataukubali. Jiangalie nyumbani kwako, una mtumishi ana miaka mingapi bado hajakubali kuwa Muislamu. Jiangalie unavyoishi na mtumishi huyo, au kama wewe uko mbali naye huyo mtumishi, mwangalie mkeo anaishi vipi na huyo mtumishi mpaka hajakubali kuwa Muislamu pamoja na miaka yote aliyokaa na nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, maisha yake na majirani. Hapa napo kuna kipengele kingine cha kuiga, ambapo Waislamu wanatakiwa wamsome Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa akiishi na majirani zake, ili na sisi tuishi nao majirani zetu kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiishi na majirani zake. Bibi Aisha anaelezea tena kisa kilichotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Hapa hatujaribu kuzungumza yale maneno Mtume aliyosema kuhusu majirani, kwa sababu lengo letu ni maisha ya Mtume. Mtume alikuwa akiishi vipi? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha nyumbani kwake kuchinjwe mnyama, halafu akatoa maagizo kwamba mnyama huyo akichinjwa wagaiwe majirani. Alafu akatoa maagizo hayo akaondoka zake. Mtume aliporudi anamuuliza mke wake, kumebaki nini kwenye mnyama mliyemchinja? Bibi Aisha anasema Mtume kawaida yake alikuwa anapenda sana miguu ya mbele ile ya mbuzi. Bibi Aisha akamwambia Mtume, mbuzi wote amekwisha, kimebaki kibega tu, kimebaki kibega tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bibi Aisha, mbuzi wote amebaki isipokuwa kibega. Bibi Aisha anasema mbuzi wote kaisha, kimebaki kibega tu. Mtume anasema mbuzi wote kabaki, kimebaki mbuzi wote kabaki, kimeisha kibega tu. Kwa maana yule aliyegawanywa kwa majirani ndiye ambaye amebaki. Kile kilichobaki pale nyumbani kile ndio ambacho kimeisha.
Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya vitendo vyake alivyokuwa akivifanya kwa majirani zake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha jambo jingine, namna gani ya kuwaenzi wapenzi wetu, watu tunaowapenda. Bibi Khadija, mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifariki kabla Mtume hajaoa mwanamke mwingine. Mapenzi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bibi Khadija yalikuwa ni makubwa na wala hayakupatikana kwa mke mwingine yoyote katika wake aliowaoa. Angalia Mtume anavyomuenzi mke wake baada ya kufa kwake. Alafu sisi tujiangalie tunawaenzi vipi wake zetu bado wako hai, tunawaenzi vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anapochinja mnyama nyumbani kwake anaagiza, peleka kwa mtu fulani, peleka kwa mtu fulani, peleka kwa mtu fulani, peleka kwa mtu fulani. Akiulizwa watu hawa ni kina nani, anasema hawa walikuwa marafiki wa Bi Khadija radhiallahu anha. Mtume anamwenzi mkewe mpaka baada ya kufa kwake. Sisi tunaishi vipi na wake zetu? Tuna vipengele muhimu sana vya kuvisoma katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kumuiga namna ya kuishi majumbani mwetu na wake zetu na watoto wetu na watumishi wetu na majirani zetu na watu wengine wote wanaotuzunguka. Ndugu zangu katika imani, mada hii ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna sisi tunavyojifunza ni mada pana sana. Kuna mmoja katika kina dada wa Kiislamu ameandika kitabu kizuri sana. Hii kitabu kataja vipengele vingi sana vinavyohusu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Natamani imamu angefanya utaratibu hicho kitabu kikasomeshwa japo kwa awamu katika msikiti wetu huu. Katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa vipengele alivyovitaja yule dada kwenye kitabu chake, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijaribu kudhihirisha tabia ya kibinadamu kwa watu. Yaani yeye pamoja na utume, lakini alikuwa akiishi na watu kwa ule ubinadamu wake yeye na ubinadamu wao. Na chini ya kipengele hiki kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa Muislamu, namna gani ataishi na wenzake kama binadamu. Sababu wakati mwingine mtu akishapata cheo kidogo tu anajisahau kwamba yeye ni binadamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na utume wake alikuwa anajua kwamba yeye ni binadamu na anaishi na wenzake kwa ubinadamu. Wanasema ilikuwa inatokea wakati anakuja mjakazi wa watu, sio mjakazi wake. Anakuja tena, wenyewe wanasema mjakazi mwenyewe ni wale ambao asili yao sio ile ya pale maeneo yao, ni katika watu ambao kwa tabia za jamii yao wakati ule ni watu wa kudharauliwa. Anakuja anamshika Mtume mkono, Mtume amekaa na watu, anamshika mkono, anamnyanyua, Mtume ananyanyuka, anakwenda na mjakazi huyo mpaka huyo mjakazi atakapoona hapa panafaa kusema maneno yake, Mtume anakwenda naye mpaka hapo, alafu anamsikiliza. Haya ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama binadamu, kama mtume wa Allah. Sisi kuna watu, hasa ukiwa umekaa na watu wako wanaowaheshimu, hata akikusalimia huitikii. Wallahi, Kuna watu wakikaa na watu fulani, hata ukimpa salamu hakuitikii, atadharauliwa na watu wake kwamba wewe unasalimiana na watu kama hawa. Na akikuona tu unatokeza kwa mbali anainamia chini, pia asijulikane kwamba anakujua. Tunahitaji kuyasoma maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuishi maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika maisha yake yote alikuwa anaonyesha kujali kwa kila mtu. Kila anayekuwa mbele yake anamjali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa hakuna mtu wa kudharauliwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anaitwa na watu wanaompinga, makafiri. Anaitwa, anamwambia mimi nina maneno nataka nikuambia, anamwambia sema. Mtume ananyamaza, hamkatishi, anazungumza mpaka anamaliza. Na akimaliza, akiona amesimama muda mrefu, anamuuliza umemaliza? Akithibitisha kwamba kamaliza mazungumzo, ndiyo Mtume anaanza kujibu. Hii ni tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wapi na tabia hii ya kuwasikiliza watu? Ukishamuona mtu anaanza kuzungumza maneno ambayo hayaingia akilini mwako, bwana mimi nina mambo mengi bwana, hebu sema sema haraka haraka mimi niondoke. Msikilize mtu. Inawezekana ana shida, lakini hawezi tu kujielezea. Mpe fursa azungumze. Huyo ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha. Mtume alikuwa na tabia ya kutoa nasaha katika sura nzuri. Nasaha lakini pia anaitoa katika sura nzuri. Sio kwa sababu mwenzako kafanya kosa wewe unaanza kumpa nasaha bila kujali hisia zake, bila kujali heshima yake, bila kujali ubinadamu wake, unampasua tu. Hii sio nasaha. Nasaha ili iwe nasaha lazima ije katika muktadha mzuri, hata yule unayemnasihi yeye mwenyewe akae aanze kujilaumu juu ya ile jambo alilofanya. Lakini sisi matokeo yanayotokea kwa nasaha zetu, mtu anazidi jeuri, anazidi kumwasi Mwenyezi Mungu. Sema kama ni mimi sitaki maneno yako, kwa sababu umemwambia vibaya. Vipengele ni vingi alivyovizungumza yule dada na wakati unatuishia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake alikuwa hapendi kutoa mwanya kwa shaitani. Yaani jambo lolote ambalo litampa nafasi shaitani aweze kuitumia nafasi hiyo, Mtume alikuwa analipiga vita jambo hilo. Siku moja aliletwa mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekunywa pombe, amelewa. Bana yule akapokea hadi ile ya ulevi, adhabu ya walevi. Akaletwa tena mara nyingine, akachapwa tena, akaletwa tena mara nyingine. Ilipofika mara ya tatu, baadhi ya masahaba walikerwa na yule mtu. Wengine wakasema huyu naye bana amezidi. Wengine wakasema Allah amlani mtu huyu, kila siku analetwa tu amelewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba wa Mtume, kuna riwaya mbili. Riwaya moja aliwaambia la tu'inu shaitana ala akhikum, msimsaidie shaitani juu ya ndugu yenu. Huyu pamoja na ulevi wake bado ni ndugu yenu. Maneno hayo mnayoyatoa mtampa nguvu shaitani juu ya huyu mtu. Mtume alikuwa hataki kufungua mlango unaompa nguvu shaitani. Sisi leo mtu akimwona mwenzake kwenye maasi, ndiyo baraza, ndiyo mazungumzo, ndiyo story hiyo, magrupu yote ataifikisha. Nani kakwambia utangaze maasi ya watu? Unajifunza wapi vitu vya kutangaza maasi ya watu? Maasi hayatangazwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipengele hiki, siku moja usiku Mtume alitoka akiwa na mke wake Bi Safia Wakawa wanatembea pamoja. Siku hizi tembea watu na wake zao kumeisha. Huwezi kumwona mtu ameshikana mkono na mkewe hivyo anatembea. Mtume alikuwa anatoka usiku. Wakatokea maswahaba wakamuona Mtume kwa mbali yuko na mke wake. Basi walivyomuona tu wakakimbia, yani wakawa wanamkwepa. Mtume akawaita, njoni njoni. Mtume akawaambia, innaha Safiya, sema huyu niliye naye ni Safia mke wangu. Wale masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, nani atakutuhumu? Asema hapana, shaitani anapita kwenye damu, kwenye mwili wa mwanadamu, kwenye zile njia za damu ndio shaitani. Kwa maana shaitani ni rahisi sana kumshawishi mtu. Mtume alitaka kufunga mlango wa shaitani kwa wale maswahaba kwamba jana tulimuona Mtume usiku na mwanamke, hawajui mwanamke gani. Mtume akawaambia innaha Safiya. Haya ndiyo maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa siku zote akizungumza, anazungumza maneno yanayofaa, maneno yenye munasaba, kwa maana maneno yanayolingana na watu anaozungumza nao, maneno yanayokwenda sawa na wakati anaozungumza, maneno yanayokwenda sawa na sehemu anayozungumza. Muislamu, tuko wapi sisi na kipengele hiki? Zokaleta habari sehemu hata haihusiki kabisa. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani alikuwa anaishi, ili na sisi tuweze kutengeneza maisha yetu. Watu walikuwa wakisilimu kwa kuyaangalia tu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipengele hiki sasa hivi hakipo. Watu hawasilimu kwa kutuangalia sisi. Watu wanasilimu tu baada ya kusoma Uislamu. Mtu mwenyewe kachukua Qur'ani akaisoma akatafakari akaona hii dini ya kweli, ndio anasilimu. Hawasilimu kwa kutuona sisi. Hatuna maisha ya kuigwa. Kwa sababu gani hatuna maisha ya kuigwa? Kwa sababu maisha yetu yako kinyume na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumebakisha kuswali tu. Katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitu cha kwanza kitakachoondoshwa katika ummati wangu huu ni uaminifu, na kitu cha mwisho kubaki takuwa ni swala. Alafu Mtume akasema wa rubba musallin la khaira fihi. Na wakati huo unaweza ukamwona mtu anayeswali hana kheri yoyote, anaswali lakini hana kheri. Ndiyo maana mitaani humo tunachekwa tunaoswali, na watu wanasema hao wanaoswali ndio watakaokuwa kuni zetu. Yaani wao wasioswali wanafikia hatua wanapata ujasiri wa kusema hao wanaoswali ni kuni zetu siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Wanayajua maisha yetu tunavyoishi. Mtu unaishi wewe katika watu mtaani, wewe ndio jirani muovu, alafu kila swala uko msikitini. Kwa nini watu wasiseme kwamba wewe utakuwa kuni? Ndugu zangu, tuyasome maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo tafsiri ya mafundisho yote ya Uislamu, tafsiri ya kivitendo. Mimi naomba kwa leo niishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.